Kaja personal kwa shukuru wapinzani na ametaja jina la Sigrada, maana ndio kwa anaongoza mapambano ya kura za ndio leo. Hongereni sana. Hiyo ndio Tanzania anayetaka Mama Samia. Mheshimiwa, naongeza muda mpaka tumalize shughuli yetu ya leo. Sasa tunaanza kuchangia. Dr. Kabati, kama huna mchango unasema sina, unakaa.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuchangia mswada ambao uko mbele yetu. Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kabla sijaanza mchango wangu na mimi niendelee kuwapongeza wabunge wote ambao leo hii tumeweza kumpigia mteule wa makamu wa rais 100% kura zote za ndio. Hongereni sana wabunge wote humu ndani. Mheshimiwa Spika, pia niendelee kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Naibu Waziri wa Kilimo, Katibu Mkuu na watendaji wote kwa kutuletea huu mswada. Vile vile nimpongeza mwenyekiti wa kamati yetu Mheshimiwa Deo Mwanyika kwa kazi nzuri ambayo ameifanya na wajumbe wote wa kamati ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipoletewa huu mswada tulipata shida kidogo, kwa sababu huu mswada unakwenda kufuta sheria ya zao la pareto na zao hili linapelekwa COPRA, sehemu ambako tayari hii COPRA imeanza uangalizi wa mazao 120. Tulipata shida kidogo, na ukitegemea kwamba zao la pareto ni zao lina upekee wake. Zao hili kwanza kabisa Tanzania ina mchango mkubwa sana, ni la pili kwa dunia kwenye kiuchumi. Kwa hiyo tulikuwa tunaona kwamba kwa nini hili zao lipeleke kuchanganywa kwenye mazao mengi, tukapata wasiwasi mkubwa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa kamati, tunamshukuru sana hata wanasheria wa Bunge waliweza kutuelimisha tukajua sheria vizuri, na tukaona sasa ipo haja ili zao kweli liende lipelekwe COPRA. Lakini yako mambo ambayo tuliona yaangaliwe. La kwanza